Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na suala zima la mchakato wa COSOTA. Hii ni mambo ya hatimiliki. Hii ni taasisi ya serikali ambayo inahusiana na mambo ya hatimiliki za kazi za kisanaa na biashara na kila kitu ambacho kinastahili kuwa na hatimiliki hapa Tanzania. So COSOTA bwana wameandaa, ndio wanahusika na michakato ya mambo ya mrabaha, mirabaha. Mirabaha bwana ni ile percentage ambayo wasanii wanapatiwa kwa ajili kutokana na kazi zao jinsi zilivyofanywa, wanapewaga pasenti ya mapato kulingana na jinsi ambavyo kazi zao jinsi zilivyokwenda na zilivyopokelewa na wananchi kwa ujumla. Umeona bwana? So COSOTA bwana ndio watu ambao wanagawa mirabaha. Nadhani nikisema mirabaha kwa watu ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba mirabaha ni kitu gani hapa Tanzania. Na hii issue haijaanza jana au juzi, hapana, imeanza tokea mwaka uliopita. The same thing applies na mwaka huu pia. Mwaka uliopita aliongoza Alikiba, kama unakumbuka. Mwaka huu ameongoza Diamond Platnumz, kwa sababu mwaka uliopita bwana wasanii wa Wasafi kama vile wengi sana walinyimwa mirabaha, ilikuwa ni complain kubwa sana mitandaoni. Sasa mwaka huu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Umeona? Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, na kwenye issue ya mirabaha bwana, kuna wasanii wengi tu hapa wamekuja wamepewa mirabaha yao na viwango vimekuwa ni tofauti tofauti bwana. Sio kwamba wote wamekuwa wanalingana kwenye mambo ya percent za mirabaha hiyo, hapana. Kila mtu amekuwa na viwango, yani vimekuwa ni tofauti tofauti. So hapa bwana, nataka nikuelezee jinsi ambavyo mirabaha ilivyotolewa, ni wasanii gani wamepewa mirabaha hiyo na msanii gani na yupi na yupi na yupi wameongoza, kwa sababu kila msanii mirabaha hii bwana imekuwa tofauti kabisa na huko zamani mambo yalivyokuaga. Sasa hapa nataka nikuelezee jinsi michongo ilivyokwenda. So siku ya jana ndo siku ambayo mahususi kabisa hiyo issue ya mirabaha yenyewe ilikuwa ikitolewa. Umeona bwana, hiyo ilitolewa siku ya jana na mpaka leo hii tumeangalia, tumepata full detail kuhusiana na the way ambavyo mirabaha yenyewe ilivyogawiwa na nini. Kwa hiyo tuko hapa leo na detail zote kwa ajili ya kukuelezea kuhusiana na the way ambavyo hiyo issue ilivyokwenda. So moja kwa moja bila kupotezea time, nataka hapa nikwambie kwamba kuna msanii mmoja hapa, huyu hapa si mwingine bali ni Maua Sama. Maua Sama naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wanawake wa mziki huu hapa wa Bongo Flava ambao pia wamepewa mrabaha siku ya jana. Umeona? Maua Sama yeye bwana amepokea mrabaha wa shilingi milioni 2,300,000. Umeona? Huyo ni Maua Sama, yani mauzo ya kazi zake amepewa share hiyo ya mapato na kutoka COSOTA ya shilingi milioni 2,300,000. Huyo ni Maua Sama. Lakini pia vile vile yupo hapa huyu hapa ni star wa mziki wa rap hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Young Lunya. Young Lunya naye pia amepokea mrabaha wake, na yeye bwana amepokea kiasi cha shilingi milioni 1.6, yani milioni 1,600,000 siku ya jana. So Lunya amepokea milioni 1,600,000 na imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri, na Lunya mwenyewe alikuwepo pale, amepokea mrabaha wake huo moja kwa moja bwana, amepewa hiyo hela, ameipokea. Okay, lakini ukiachana na Young Lunya kuna msanii mwingine hapa ambaye si mwingine bali ni kuna msanii hapa anakwenda kwa jina la Zuchu. Zuchu yeye amepokea na yeye pia mrabaha wake ambao ilikuwa ni shilingi milioni 4.7, milioni 4,700,000. Huyo ni bibie Zuhura, ambapo Zuhura mwenyewe Zuchu hakuwepo bali alikuwepo pale Babu Tale. Kwa hiyo Babu Tale bwana alikuwepo pale na amepokea mrabaha huo wa shilingi milioni 4,723,306. Umeona bwana Zuchu bwana amepokea mrabaha wake milioni 4,700,000. Haya, ukachana Zuchu, pia vile vile star mwingine ambaye amepokea mrabaha siku hiyo ya jana alikuwa ni Nandy. Zuchu amepokea milioni 4, Nandy amepokea milioni 5, sorry, amepokea milioni 3,500,000. Zuchu amepokea milioni 4,700,000, Nandy amepokea milioni 3,500,000. Huyo ni msanii mwingine wa kike. Katika listi ya wasanii wa kike hapa tunakuwepo na Nandy, Zuchu pamoja na Maua Sama. Haya, Ukiachana huyo pia vile vile alikuwepo Mbosso. Mbosso naye pia bwana amepokea mrabaha wake, na mrabaha wa Mbosso ulikuwa ni shilingi milioni 4,200,000. Huyo ni Mbosso Khan kutoka WCB, yeye amepokea milioni 4,200,000 kama mrabaha kwa siku hiyo ya jana. Umeona bwana? Nimekwambia hapo Mbosso, lakini pia vile vile Rayvanny naye pia ni moja kati ya wadau ambao wa mziki. Msanii mwingine ni Rayvanny huyo, ambaye yeye pia Rayvanny amepokea mrabaha wa milioni 4,900,000. Huyo ni Vanny Boy. Rayvanny amepokea milioni 4,900,000. Sasa Alikiba hapa detail hatuna, lakini Harmonize tuko nayo hapa. Harmonize yeye amepokea mrabaha wa milioni 3,400,000. Umeona? Huyo ni Harmonize Konde Boy amepokea mrabaha wake ambao ni milioni 3,400,000. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na Harmonize, mtu mwingine ambaye amepokea mrabaha si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndiye aliongoza kwa mwaka huu hapa 2022 kwenda 23. Diamond Platnumz ameongoza kupokea mrabaha kwa kiasi cha fedha ambacho amekipokea ni shilingi milioni 7,700,000. Umeona bwana, huyo ni Diamond Platnumz amepokea mrabaha huo wa milioni 7,700,000. Umeona bwana, kwa mwaka huu hapa. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So kila mtu amekuwa na mixed feelings, kila mtu ametoa maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo ugawaji wa mirabaha ulivyokuwa kwa mwaka jana. Mambo yakuwa hivi, lakini kwa mwaka huu kumekuwa na mabadiliko makubwa kama unavyoona. Sasa hapa kuhusiana na mrabaha wa Diamond Platnumz, kuna mtu amesema kwamba bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema sasa mbona Chino Wanaman hajapokea jamani, mbona hamjatuambia Chino amepokea shilingi ngapi? Okay, kwa Chino mwaka jana sidhani kama alikuwa msanii. Hakuwa msanii. Hii ni mirabaha ya mwaka uliopita ndo amepokea mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu atapokea mwakani. Umeona? Kwa hiyo kwa mwakani huko nadhani Chino naye pia atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watapokea mrabaha kutokana na kwamba ameanza kufanya kazi mwaka huu. Umeona bwana? Haya. Lakini kitu ambacho mimi nimeshangaa ni kwamba Kiba hayupo. Sijaona details za Kiba. Hicho kidogo kimeniacha hoi. Na sio Kiba tu, na kuna wasanii kadhaa pia hawajapokea mirabaha. Okay, kuna mtu amesema kiukweli hii haiko sawa. Msanii kama Diamond atapewaje milioni 7? Yaani wasanii wanatumia mamilioni kwenye kushuti wimbo alafu wanakuja kupokea pesa za mbuzi. Inakuwaje jamani? Mimi naona kama vile ningekuwa Diamond ningeenda kutoa kwa watoto yatima hiyo pesa yote. Umeona, ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Alikiba na Marioo wote kwa pamoja walipewa milioni 3, sio? Ameuliza hivyo. Okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana wale mbuzi wawili wamepokea milioni 4, wengine milioni 3. Ui, bosi milioni 7. Okay, amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana sawa, mmewapa mirabaha lakini hizo fedha ni ndogo sana kulingana na kazi ambayo wanafanya kuitangaza hii nchi. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana kwani hizi tunzo mwakani ni watapewa shilingi ngapi? Ameuliza hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwenye mambo ya mirabaha huko, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.